Name.
Tunatukuza jina lako takatifu.
We thank you because you are here.
Asante kwa sababu uko hapa
And we thank you because of great revelations.
na kwa sababu ya mafunuo makubwa tunakushukuru.
Thank you because of the visitation
Asante kwa kututembelea kupitia mtumishi wako
through your servants coming all the way from other countries, confirming your word for you to brought us here.
kutoka nchi nyingine, ukithibitisha neno lako kwa wewe kutuweka hapa.
We thank you, Lord, and we bless your name.
Tunakushukuru Bwana na tunatukuza jina lako
Father, as we are winding up this conference, to prepare ourselves for other conferences,
Baba tunapohitimisha kongamano hili, na leo tuna
to prepare ourselves
kujiandaa kwa ajili ya kongamano lingine, kongamano nyinginezo nyingi nchi nzima.
other conferences all over the country. We pray for your power.
Tunaomba nguvu yako, tunaomba kibali chako, tunaomba neema yako katika jina la Yesu.
We pray for your favor. We pray for your grace. In Jesus' name. Now somebody say amen.
Na mtu mmoja sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
As we know, thank you, praise and worship.
Asante timu ya msifu na kuabudu, tunawashukuru.
God bless you, musicians.
Mungu awabariki wanamuziki.
Thank you, praise and worship team.
Asante timu ya msifu na kuabudu.
God bless you.
Mungu awabariki.
The voice of the champions.
Sauti ya washindi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We know our John Baptist is still around.
Tunajua Yohana Mbatizaji wetu bado yupo
And he is going to do his work for the last day of this conference.
na atakwenda kufanya kazi yake ya mwisho kabisa kwa siku yake ya mwisho ya kongamano.
I will ask him to do two things.
Nitamwomba afanye mambo mawili.
One, he will collect offerings.
Jambo la kwanza, atapokea sadaka, lakini jambo la pili,
But the second thing, he will welcome the missionary from US.
atamkaribisha mishonari kutoka Marekani.
So it is my great honor to welcome man of God, Bishop Charles Musai from Kampala, Uganda, the man I love.
Kwa ni heshima yangu kubwa kumkaribisha mtu wa Mungu Askofu Charles kutoka Kampala.
He is saying that today we are put the same. Thank you.
Hallelujah.
Hallelujah.
People of God, hallelujah.
Watu wa Mungu, hallelujah.
You know, the love I have
Najua upendo nilio nao
is not for Uganda and for you.
sio kwa Waganda bali ni kwa ajili yenu.
The love I feel
Upendo ninaousikia
is not for human being.
sio kwa mwanadamu.
The love I have for you
Upendo nilio nao kwa ajili yenu ni kutoka juu.
is from above. Let my God loves you.
Acha Mungu wangu awapende.
Amen.
Amen.
Apostles, pastors, evangelists.
Mitume, wachungaji, wainjilisti,
I can't even mention more.
hata siwezi kutaja zaidi,
But everybody here I know,
lakini kila mmoja aliyeko hapa ninajua wewe ni mtumishi wa Mungu.
you are a servant of God. We honor you.
Tunakuheshimu, tunakuheshimu
We honor you. And we honor the calling upon your life.
na tunaheshimu wito ambao uko juu ya maisha yako.
What you have received,
Kile ambacho umekwisha kipokea kiendeleze, kiendee, sukuma.
keep it. Pray for it. Push it on. One day we are going to meet somewhere.
Siku moja tutakutana mahali fulani, wakati unashuhudia,
When you are testifying, even me, I will have a big testimony.
na mimi nitakuwa na ushuhuda mkubwa, na mtu aseme amina.
Somebody say amen. We are going to give.
Tunaenda kutoa,
I don't have much words to use.
sina
So you bishops, apostles, you here now.
Sasa ninyi maaskofu na mitume mnasikia sasa.
This church has received something.
Mnajua hili kanisa limepokea kitu.
They have received.
Wamekwisha pokea.
Now they know when I some coming back, and they know what they are going to receive.
Wanajua nitakaporudi, wanajua watakachokipokea.
So even you prepare yourself.
Kwa hiyo hata ninyi jiandaeni.
Somebody shout hallelujah.
Na mtu aseme haleluya.
Free man, man of God.
Freeman mtu wa Mungu.
Thank you to honor me to be part of you.
Asante kwa kuniheshimu kuwa sehemu yako.
I didn't see Josephine, I didn't see pastors, bishops here.
Sikuwahi kuona Josephine, wachungaji na maaskofu.
If you didn't allow to come here such a time like this.
Kama usingeturuhusu tuje mahali hapa majira kama haya.
For me, I was in South Africa and my things to go away.
Mimi nilikuwa Afrika Kusini na nilikuwa na mpango wangu wa kwenda zangu.
To Go back to Uganda.
Nirudi zangu Uganda.
But when I hear the man of God is coming here,
Niliposikia tu mtumishi wa Mungu atakuwa hapa, na mtumishi wa Mungu Daniel akaniambia,
and Apostle Daniel told me, I am not sending a bishop, I'm sending a servant of God to prepare for the man of God.
sitamtuma askofu, namtuma mtumishi wa Mungu kuandaa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
So take away the office of bishop,
Kwa hiyo ondoa ofisi ya askofu,
go and serve the Lord as John.
nenda ukamtumikie Mungu kama Yohana.
Hallelujah.
Haleluya.
And I know John has did a great work.
Na najua Yohana alifanya kazi kubwa.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
So now touch your money
Kwa hiyo sasa shika hela yako, lakini kumbuka hatuna maneno ya kukushukuru, lakini tunachokifanya, Baba, ninaomba
and remember to thank you. But what we are doing, Father, I pray, obey our sacrifice, obey what we are going to give, so that he can support the kingdom of God.
ipokee dhabihu yetu, pokea kile tunachotoa ili ikaweze kusaidia ufalme wa Mungu.
Bless each everybody in this place.
Bariki kila mmoja mahali hapa, bariki mamilionea hapa, wabariki matrilionea hapa, wabariki mamilionea pia, bariki kila biashara, wabariki wakubwa na wadogo, bariki kazi zao.
Bless the billionaire here. Bless the trillionaire here. And bless the millionaire also. Bless each every business. Bless the young and the old. Bless their works. Bless each every one.
Na Mungu,
Welcome to Kampala.
karibu Kampala,
Because I will not stand again here.
kwa sababu sitasimama tena hapa
And I'm not going to say bye-bye.
na sitasema kwa heri, nitarudi.
I'm coming back. I said I'm coming back to Tanzania.
Nasema nitarudi Tanzania katika jina la Yesu, kwa sababu nina rafiki yangu hapa.
In the name of Jesus. Because I have a friend of mine. Now let us jump, let us shout, let us do whatever it takes.
Basi tupige kelele, tushangilie.
When we are
Mtumishi wa Mungu.
shouting,
Haleluya.
Jehovah is your name.
Thank you, Jesus.
Jehovah is your name.
Nataka ya maneno.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Sing with me, Jehovah, tonight. Jehovah Mande prostayaha. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mande prosata braka. We give you praise, O God.
Tunakupa sifa Bwana.
We worship you, my Redeemer.
Tunakuabudu mkombozi wetu.
Thank you for your grace.
Asante kwa neema yako.
Thank you for your sacrifice.
Asante kwa dhabihu yako.
Thank you for your love.
Asante kwa upendo wako.
Thank you for everything.
Asante kwa kila kitu.
We give you praise.
Tunakupa sifa.
We honor your name.
Tunaliheshimu jina lako.
As we invite you again,
Tunapokualika tena,
we're not ending your work tonight,
hatuimalizi kazi yako usiku wa leo,
but our preaching may end now,
lakini mahubiri yetu yanaweza yakaisha sasa,
but your work will continue to be at work.
lakini kazi yako itaendelea.
Help that woman.
Msaidie mwanamke yule, msaidie huyo mwanamume,
Help that man. What you have started, let there be no any power to stop it.
kile ambacho umekianzisha na kusiwe na nguvu ya kukizuia.
Lord, have your way,
Bwana, shika njia yako, kwa sababu wewe ni shujaa mkuu,
because you are a mighty warrior. May your name be glorified.
na neno jina lako litukuzwe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we thank you, we bless your name.
Tunakushukuru na tunalibariki jina lako.
Amen and amen.
Amina na amina.
Give him a big hand clap in Jesus' name.
Pigie makofi mazuri kwa jina la Yesu.
As you sit in his presence,
Unapokaa katika uwepo wake,
his anointing is too strong.
uwepo upako wake ni wa nguvu sana mahali hapa.
And those who are connected,
Na wale ambao tayari wamejiungamanisha,
as we wind up tonight,
tunapohitimisha usiku wa leo,
your life will never remain the same again.
maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa tena.
Say amen.
Mtu aseme amina.
Open with me the book of Revelation,
Tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 3
chapter 3, verse 7
na mstari wa 7
to 10.
mpaka mstari wa 10.
To the angel of the church in Philadelphia write, these are the words of him who is holy and true, who holds the keys of David. What he opens, no one can shut, and what he shuts, no one can open. I know your deeds. See, I have placed before you an open door that no one can shut. I know that you have little strength, yet you have kept my word and have not denied my name. I'll make those who are of the synagogue of Satan, who claim to be Jews, though they are not, but are liars. I'll make them come and fall down at your feet and acknowledge that I have loved you. Since you have kept my command to endure patiently, I will also keep you from the hour of trial that is going to come on the whole world to test the inhabitants of the earth. Amen.
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 10. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana aufungaye, naye afunga wala hapana aufunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Na kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakuja walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Mstari wa 10, kwa kuwa umeshika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
Give God a big hand clap in the name of Jesus.
Pigia Bwana makofi makubwa katika jina la Yesu.
Tonight I want to be brief because we need to pray.
Leo nataka kuwa kwa kifupi kwa sababu tunatakiwa kuomba.
If you're a business lady, a businessman,
Kama wewe ni mfanyabiashara mwanamke au mwanamume,
you're working with the government, you have your companies,
au unafanya na serikali au na kampuni yako binafsi,
there is a key God wants to give to you.
kuna kiufunguo ambacho Mungu anataka kukupatia.
If you are a leader and you need to grow through towards your destiny,
Kama wewe ni kiongozi na ungetaka upenye katika kuendelea hatima yako,
there is a key you need in your life.
kuna ufunguo unaohitaji maishani mwako.
Say amen.
Sema amina.
When Paul went preaching the gospel,
Paulo alipoenda kuhubiri Injili,
he opened 7 churches in Turkey.
alifungua makanisa 7 kule Uturuki,
And it was a prophetic word for our church today.
na ilikuwa ni neno la kinabii kwa ajili ya kanisa letu la leo.
Before Paul went over there,
Kabla Paulo hajaenda kule,
it was the days when John was persecuted.
ni wakati ambao Yohana alikuwa kwenye mateso.
He was among the disciples.
Alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi,
And when they hated the disciples,
na wakati walipowachukia wanafunzi,
they got him, they striped him, they beat him, and they did not end over there
wakamkamata, wakampiga, wakampiga, na hawakuishia hapo tu,
until they get a boiled vessel,
na wakachukua chombo
and they pour the oil
wakamwaga mafuta mle
and they set off the fire, and they got this apostle and they put him inside.
na wakaweka moto, na wakamkamata huyu mtume na
They cooked him, and after cooking him, they put him on a certain thing and they drove him to the island of Patmos.
wakampika, na baada ya kumpika na wakamchukua wakamweka mahali, na baadaye wakampeleka kwenye chuma cha Bartimayo.
And when they throw him on that island,
Na walipomtupa katika kisiwa hicho cha Patmo,
there was nothing like a house or a human being.
kulikuwa hakuna nyumba wala mwanadamu yeyote.
But there was only dangerous animals.
Kulikuwa na wanyama wakali sana.
But by the grace of God, after they have done whatever they thought it is well with them,
Lakini kwa neema ya Mungu, baada ya kufanya kila walichoona ni chema mbele zao,
and they thought John's life is over,
na wakajua kwamba maisha ya Yohana yameisha, na wakaondoka.
and they left. In that same time, God intervened.
Wakati huo huo Mungu akaingilia kati.
And when he intervened, the Bible says, God told him, get a pen Get a book and write.
Wakati alipoingilia kati, Biblia inasema Mungu akamwambia, Chukua kalamu, chukua kitabu na uanze kuandika.
And when you write, this message is for the seven churches.
Na utakapoandika, ujumbe huu ni kwa ajili ya makanisa saba.
And this prophetic word in its days is going to come.
Na haya maneno ya kinabii katika siku zake yatatimia.
Say amen.
Sema amina.
As we live in our days today,
Tunapoishi katika siku zetu leo,
there are seven churches who are operating in our generation according to the prophetic word, but those churches are working differently.
kuna makanisa saba ambaye yanatenda kazi katika kizazi chetu kulingana na neno la kinabii, lakini hayo makanisa yanatenda kazi tofauti,
But according to the leading of the Holy Spirit, I want to speak to the church of Philadelphia.
lakini kulingana na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nataka niongee kanisa la Philadelphia.
When God speaks to the church of Philadelphia,
Mungu anapoongea kuhusu kanisa la Philadelphia,
he is talking about the keys of David.
anaongea kuhusu funguo za Daudi,
He is talking about the doors being open.
anaongea kuhusu milango kufunguka.
He is presenting himself
Anaitambulisha,
as the holy and the true God.
anamtambulisha Mungu kama mtakatifu na Mungu wa kweli.
And through these scriptures, we see that God, as he speaks to the church of Philadelphia,
Na kupitia maandiko haya tunaona ya kwamba Mungu anapoongea na kanisa la Philadelphia
there is a certain grace and there is a great revelation
kuna neema fulani na kuna ufunuo mkubwa
for the breakthrough of this church.
kwa ajili ya upenyo wa hili kanisa.
The Bible says,
Biblia inasema
to the angel of the church in Philadelphia.
kwa malaika wa kanisa la Philadelphia,
Every church has an angel.
kila kanisa lina malaika,
And if you need to know the church, you need to know the angel of the church.
na kama unataka kumjua kanisa unatakiwa umjue malaika wa hilo kanisa.
Say amen.
Sema amina.
Write to the angel
Andikia kwa malaika
of the church of Philadelphia.
wa kanisa la Philadelphia,
And when you write,
na unapowaandikia
let it be known
na ijulikane ya
that the words you are writing
kwamba maneno unayoandika
are from the holy and the true God.
yanatoka kwa Mungu mtakatifu na Mungu wa kweli.
You are not writing on your own, but it's a letter full of words of the holy and the true God.
Hauandiki kwa ajili yako, lakini ni barua ambayo imejaa maneno ya mtakatifu na kweli na Mungu wa kweli.
The Bible says that after you write that, you need to introduce
Biblia inasema, lakini baada ya kuandika hayo lazima ujitambulishe
that that holy and true God
kwamba huyo mtakatifu na Mungu wa kweli,
always has the keys.
jua ya kwamba ana ufunguo.
Always has the key.
Siku zote ana ufunguo,
And when he holds those keys,
na anaposhikilia hizo funguo
without releasing them,
bila kuziachilia,
always the owners,
wale wenye nao
they cannot live a life of open doors
hawawezi kuishi maisha ya milango iliyo wazi
until those keys are released to them.
mpaka hizo funguo ziachiliwe kwao.
The Bible says that he had the keys of David.
Biblia inasema kwamba anazo funguo za Daudi.
He had the keys of David.
Alikuwa na funguo za Daudi.
When David was born, there is a holy and a true God had the keys of that one who was born.
Wakati Daudi alipozaliwa, kulikuwa na mtakatifu na kulikuwa na Mungu wa kweli ambaye alikuwa na nguvu zake wakati anazaliwa.
When he was a son of Jesse,
Wakati alipokuwa mwana wa Yese, hakuna aliyejua
no one knew that somebody somewhere through that family is holding a key for somebody from that family.
kwamba kuna mtu mahali fulani kupitia hiyo familia anabeba funguo kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya ile familia.
You might be here tonight.
Unaweza ukawa hapo usiku wa leo,
Nobody has never seen and he opened doors for you.
hakuna mtu ambaye amewahi kuona milango iliyofunguka kwa ajili yako, milango iliyofunguka kwa ajili yako, kwa ajili ya upendo.
And he opened doors for your breakthrough. But tonight, in the name of Jesus, the holy and the true God is releasing the key.
Lakini usiku wa leo kwa jina la Yesu, mtakatifu na wa kweli anaachilia funguo, na
And when he open,
Biblia inasema
David started to struggle in life.
Daudi akaanza kung'ang'ana katika maisha.
Nobody recognized him.
Hakuna aliyemtambua.
Nobody knew what he's going to become.
Hakuna aliyejua atakuwa nani.
You might have a better future.
Unaweza ukawa na hatima kubwa.
You might have a greater destiny.
Unaweza ukawa na hatima kubwa.
But people may don't understand who you are.
Lakini watu wanaweza wasijue wewe ni nani.
But if you are the Church of Philadelphia, if you are the Church of Philadelphia, and there is a word of the true God, which was written to the have small strength, don't fear, because nobody knows you.
Lakini kama wewe ni kanisa la Philadelphia, kama wewe ni kanisa la Philadelphia, na Mungu yule wa kweli na neno wa kweli, kwa sababu una nguvu kidogo, usiogope, kwa sababu hakuna anayekujua.
There is a holy and a true God.
Kuna mtakatifu na Mungu wa kweli ambaye anakujua.
Towards you, there is a key, not because you are qualified, but because you have kept his word.
Kuna funguo, sio kwa sababu unaenda mbali, lakini kwa sababu umelitunza neno lake.
Number two, you have known his name.
Na cha pili, umelijua jina lake.
If you keep his word and you know his name, the keys coming.
Hivi ukatunza neno lake na ukajua jina lake, ufunguo unakuja, ufunguo unakuja, ufunguo unakuja, ufunguo unakuja.
The keys coming. The keys coming. The keys coming. Say amen.
Sema amina.
Mande prostaya.
Shitaka ya mazao
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Mtiwaye
You can't know his name.
huwezi kulijua jina lake
And you live like other churches.
na unakuwa unaishi kama makanisa mengine.
You can't keep his word.
Huwezi kutunza neno lake
And you stay like other churches.
na unakuwa kama makanisa mengine.
The Church of Philadelphia.
Kanisa la Philadelphia kuna upenyo, kuna milango iliyofunguka, kuna milango iliyofunguka.
There is a breakthrough. There is an open door. There is a door open. Say amen.
Amina.
Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Every gate
Kila lango
has a gatekeeper.
lina mlinzi,
And when the gatekeeper
na wakati mlinzi
has not allowed you to enter,
hajakuruhusu kuingia,
that gate will keep closed for you.
lile lango litabaki limefungwa,
Because you don't have the key and you can't break it through.
kwa sababu hauna ufunguo na huwezi kulipenya.
But when the gates are supposed to open, the power of the key will deal with the gatekeeper.
Lakini wakati lango linapotakiwa kufunguliwa, nguvu ya ufunguo italinda na itashughulika na mlinzi.
And when the gatekeeper has no power to resist the door to open, then you have no power to stop you to enter.
Na wakati mlinzi hana nguvu kuzuia mlango kufunguliwa, sasa wewe huna nguvu kuzuiliwa kuingia.
Tonight, every gatekeeper for your family, for your ministry, for your children, for your nation is in trouble.
Usiku wa leo, kila mlinzi kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya taifa lako, yuko kwenye shida,
Because the Holy and the true God is releasing the key.
kwa sababu mtakatifu Mungu wa kweli anaachilia funguo.
Say amen.
Sema amina.
Sit down and I finish this.
Hebu kaa wakati ninapomalizia hii.
David, bless you. You've given me dollar here.
Unanipa dola.
God bless you.
Mungu akubariki.
You touch on dollars.
Utagusa madola.
Say amen.
Mungu, sema amina.
The Bible says, I know your deeds.
Biblia inasema nayajua matendo yako,
I placed before you an open door,
Nimeweka mbele zako malango yaliyoko wazi na hakuna awezaye kuyafunga.
that no one can shut. And I know that you have little strength,
Najua ya kwamba una nguvu kidogo,
yet you have kept my word and have not denied my name.
lakini umetunza neno langu, haujalikataa neno la jina langu.
Every church
Kila kanisa
has a message
lina mjumbe
according to the connection they connect.
kulingana na jinsi alivyojiungamanisha.
When I was in Turkey,
Wakati nilipokuwa Uturuki,
I've stepped to every place where these churches were.
niliingia kila mahali ambapo haya makanisa yametajwa.
I've went up to the island of Patmos.
Nikaenda mpaka kisiwa cha Patmo.
Lady, nobody will stop you.
Binti, hakuna atakaye kuzuia.
You are elevated. And from today, God is lifting you.
Mungu anakuinua.
God is taking you higher and higher.
Mungu anakuinua juu sana.
As you end your studies, favor is your portion.
Unapomaliza masomo yako, kibali ni sehemu yako.
A big door has opened for you.
Mlango mkubwa umefunguliwa kwa ajili yako.
Go and progress in Jesus' name.
Nenda ukaendelee kwa jina la Yesu.
It is well with you.
Ikawe njema kwako.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
We are winding up here.
Tunahitimisha hapa.
David stayed in the bush.
Daudi aliishi porini.
David, every time, whenever he sees us sinned, he just ran to the Lord and he said, forgive me, sir.
Kila mara mahali popote alipoona ametenda dhambi, alimkimbilia Bwana, akamwambia Bwana nisamehe, nakuhitaji Bwana,
I need you, sir. Create in me a clean heart.
hebu niumbie moyo safi, nipe nguvu upya.
Renew my strength. He discovered all his breakthrough is in the hand of the Holy and the true God.
Aligundua kwamba upenyo wake wote uko katika mkono wa Roho Mtakatifu na Mungu wa kweli.
When he was visited, he didn't know.
Alipotembelewa alifanya zaidi.
He didn't know that he's visited.
Hakujua ya kwamba ametembelewa.
That party brought a lot of people.
Hiyo sherehe ilileta watu wengi
And all his brothers were there, the elder ones.
na ndugu zake wote walikuwepo pale.
And when the man of God was sent,
Na wakati mtumishi wa Mungu alipotumwa,
the keys were ready to be released.
funguo zilikuwa tayari kuachiliwa.
When the right church is in the line,
Wakati kanisa sahihi linapokuwa katika mstari, sema amina.
say amen. And the Bible says that when the oil was about to come out, somebody was missing.
Na Biblia inasema wakati mafuta alipokuwa anataka kutoka, mtu mmoja alikosekana.
Somebody was not available.
Kuna mtu ambaye hakuwepo, kuna mtu ambaye hakuonekana.
Somebody was not seen. Something was going nowhere.
Kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea
Until Samuel said, are all your sons here?
mpaka Samueli akasema, je, wanao wote wako hapa?
And Jesse said, only one, but is not deserved for this occasion.
Na Yese akasema, kuna mmoja tu ambaye hastahili kwenye tukio hili.
I want to tell somebody here, you are not qualified in the world, but you are qualified in the heaven.
Nataka nimwambie mtu hapa, haustahili hapa duniani, lakini unajumuika mbinguni.
You are not known by the world, but you are known by the Holy One.
Haujulikani na dunia, lakini unajumuika na mwaminifu.
And tonight, special oil, special oil, special oil for great transformation is your portion.
Na usiku wa leo, mafuta maalum, mafuta maalum, mafuta maalum yanaleta mabadiliko. Ni sehemu yako.
And when the oil is released, you need the key.
Na mafuta yanapoachiliwa, unahitaji hiyo, unahitaji kiufunguo, unahitaji kiufunguo, unahitaji kiufunguo.
You need the key. You need the key. You need the key. The Bible says, Matthew 16, from 13 to 16.
Biblia inasema Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13 na 16,
After Jesus walked with his disciples,
baada ya Yesu kutembea na wanafunzi wake,
and one day when they sat together,
na siku moja wakaketi pamoja, akawauliza,
he asked them, whom do you think people say I am?
watu wanasema mimi ni nani?
And one replied, they say you are John the Baptist.
Na mmoja akajibu, wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji.
And the others
Said, you are Jeremiah.
Na wengine wakasema wewe ni Yeremia.
Others said, you are the prophet.
Wengine wakasema wewe ni nabii.
Then Jesus said, let us forget what people say.
Na Yesu akasema, hebu tusahau watu wanasema nini,
Let us come here together.
hebu tukae hapa pamoja.
Whom do you think I am?
Nyie mnasemaje mimi ni nani?
And Peter raised the hand.
Na Petro akainua mkono na akasema,
And he said, let the other people say whatever they say.
acha wengine waseme wanayosema,
But to the connection I have,
lakini kwa muunganiko nilionao, kwa ufunuo nilionao,
to the revelation I have, to the fellowship I have, from today, I confess from my bottom of my heart, you are Jesus Christ, the Son of the living God.
ushirika nilionao, kuanzia leo ninakiri kutoka ndani ya moyo wangu, ni Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
And when Jesus asked her, he told him, it has not been revealed to you by flesh, neither blood, but my heavenly Father.
Na Yesu aliposikia hiyo akamwambia, haijafunuliwa kwako kwa nyama au kwa damu, lakini Baba yangu wa mbinguni mtakatifu na Mungu wa kweli ameruhusu hiyo itokee.
The Holy and the true God has allowed that to happen. And from today, I'm going to build my church on the rock.
Na kuanzia leo naenda kulijenga kanisa langu,
And no gates of hell shall prevail.
na hakuna malango ya kuzimu yatakayolizuia.
And when he declared that, he continued to say, I'm giving you the keys.
Na alipotangaza hapo, akaendelea kusema, ninakupatia funguo,
I'm giving you the keys.
nakupatia funguo.
Whatever you bind on earth, we shall bind in heaven.
Chochote utakachofunga duniani tutafunga kule mbinguni.
Whatever we bind, we lose on earth, it shall be loosed in heaven.
Kifunga tukiachilia duniani itaachiliwa mbinguni.
I want to tell you, church, you are called, but you need the key.
Nataka niwaambie kanisa, umeitwa na unahitaji funguo.
You have a special
Wewe ni maalum,
creation
uumbaji,
in the image of God,
umeumbwa katika mfano wa Mungu, lakini unahitaji ufunguo.
but you need the key. Say amen.
Sema amina.
Peter
Petro
got the revelation.
akapata ufunuo.
He was holy and true.
Sema yeye ni mtakatifu na Mungu wa kweli.
He had the keys.
Ana funguo.
Tell the devil,
Mwambie shetani,
the Holy One and the true God
mtakatifu na Mungu wa kweli
has my keys.
ana funguo zangu.
If he had the keys of David,
Na kama amewahi kuwa na funguo za Daudi, ana funguo zangu.
he has my keys. If he had the keys of David,
Kama amekuwa na funguo za Daudi,
he must have my key.
lazima ana funguo zangu.
If he had the keys of David, he must have your keys.
Kama alikuwa na funguo za Daudi, ana funguo zako.
And if he releases the keys to David, he can release the keys to you.
Kama aliachilia funguo kwa Daudi, anaweza kuachilia funguo kwako.
Say amen.
Sema amen.
The Bible says that that time
Biblia inasema wakati huo
they called David.
wakamwita Daudi taratibu.
Slowly. They called David.
Wakamwita Daudi na wakamwambia
And they told him, there is an occasion.
kuna tukio.
What he had
Nini alichokuwa nacho
is the right heart.
ni moyo safi.
I pray God gives you a right heart.
Ninaomba Mungu akupe moyo safi.
When he came,
Alipokuja
he had nothing to do.
hakuwa na cha kufanya.
Was not recognized by his family,
Hakutambuliwa na familia yake.
neither the village,
Hata kijiji hakikumtambua.
neither the entire clan.
Hata ukoo mzima haukumtambua.
But the day he was born,
Lakini siku alipozaliwa, mtakatifu
the Holy One realized
aligundua
I need to release the key for that guy.
Natakiwa niachilie ufunguo kwa ajili ya bwana mdogo.
There are people here.
Kuna watu hapa
You are going to open doors for your villages.
unaenda kufungua milango kwa ajili ya kijiji chako.
You're going to open doors for your families.
Unaenda kufungua malango kwa ajili ya familia zako.
Because the keys, it shall be in your portion.
Kwa sababu funguo itakuwa ni sehemu yako.
Say amen.
Sema amina.
Then this man of God got the oil
Sasa huyu mtu wa Mungu akachukua mafuta
and he anointed him.
na akampaka.
He didn't know
Hakujua
that all his greatness,
kwamba ukuu wake wote
all his destiny
au hatima yake
go through gates.
ni kupitia mlango.
One day he said in Psalms 24,
Siku moja akasema katika Zaburi 24,
when he has got the keys
wakati ameshapata hizo funguo
and the doors were still closed,
na bado malango yalikuwa yamefungwa, na akasema,
and he said, open all ye the gates.
fungukeni ninyi malango.
And behind the gate there came the voice.
Na nyuma ya malango ikaja sauti,
Who are you to be open the gate?
wewe ni nani ufunguliwe lango?
He did not introduce himself.
Hakujitambulisha.
He said,
Akasema,
the Lord of hosts
Bwana wa majeshi
is coming.
anakuja.
Open!
Fungua!
Because he discovered the keys to open the gate is from the Holy and the true God.
Kwa sababu aligundua funguo za kufungua malango kutoka kwa mtakatifu Mungu wa kweli.
And when he responds to every gate,
Alipokabili kila lango, kila lango likafunguka.
every gate open. Beginning from today, every level of gates, it shall obey, it shall respect, it shall open.
Kuanzia leo kila lengo, kila kiwango cha geti kitafunguka, litafunguka, litakukubali, litafunguka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Say yes.
Sema ndio.
The Bible says
Biblia inasema
that that gatekeeper,
yule aliyekuwa mlinzi mlango aliposikia sauti ya Bwana wa majeshi, ndiye ambaye
when he heard the Lord of hosts is the one causing the gate to open,
akaruhusu lango lifunguke.
nothing could stop
Hakuna angeweza kuzuia malango yafungwe.
the gates to be closed. There are some people here, since you were born, since you have been busy, since you are tolerated, since you are sweating, you have been working under a closed doors, closed gates, but by the anointing and the grace of God, of the holy and the true God, your season for gates to be open has come in the name of Jesus.
Kuna baadhi ya watu hapa, tangu ulipozaliwa, tangu umeanza kufanya shughuli, tangu ulipoanza kutoka jasho, tangu unatoka jasho, umekuwa unafanya kazi kwenye malango yaliyofungwa, lakini kwa upako, neema ya Mungu, Mungu wa kweli na mtakatifu, malango yako kufunguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Say, I receive it.
Sema
I take it in Jesus' name.
naichukua kwa jina la Yesu.
God bless you, Mama.
Mungu akubariki mama.
Your children will not suffer.
Watoto wako hawatateseka.
God has answered you.
Mungu amekujibu.
Go and break through in Jesus' name.
Nenda na ukapenye kwa jina la Yesu.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema Mungu akubariki.
God bless you. God bless you.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Let me preach the gospel.
Ngoja nihubiri Injili.
Let not money divide me.
Ngoja tuachane na pesa kwanza.
I know you will bless me.
Najua mmenibariki.
If you have my blessing, you will bring it.
Kama mna baraka zangu mtazileta.
Let me preach.
Ngoja nihubiri kwanza.
Let me preach.
Ngoja nihubiri.
Because I feel the Holy Ghost is here.
Kwa sababu nasikia Roho Mtakatifu yuko hapa.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The Holy Ghost is ready to do something.
Roho Mtakatifu yuko tayari kufanya kitu.
The Bible says, after the oil, he went back to the bush.
Biblia inasema baada ya mafuta akarudi kule porini.
Tell your neighbor, I'm going back.
Mwambie jirani yako, narudi.
But this time, I'm not empty.
Lakini wakati huu siko utupu.
This time, I'm not alone.
Wakati huu siko peke yangu.
This time, the angel and the Holy One and the keys are working together with me.
Wakati huu malaika na mtakatifu na funguo anaanza kutenda kazi.
Hallelujah! The Bible says, when he went
Biblia inasema
Wanted to play games with his business.
Watu wakataka kufanya mchezo na dubu akataka kumchezea
Where a deer, and he caught the.
na akalikamata.
It was a gate.
Ilikuwa ni lango.
Remember, he had the key.
Kumbuka ninazo funguo.
And he said, I don't need dad here.
Na akasema, simhitaji baba hapa,
I'm going to deal with the gatekeeper to rescue my sheep, to rescue everything.
nitashughulikia na mwenye malango kuokoa kila kitu.
And he dealt with that deer.
Na akashughulika na yule dubu akamuua.
He killed it. That was one step.
Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza.
The second day,
Siku ya pili
the lion said,
akaja simba.
you are dealing with the deers.
Wewe umehangaika na madubu,
You are not our level.
wewe si wa viwango vyetu.
Those gates can open and obey,
Hayo malango yanaweza yakafunguka na yakatii,
but not lion's level.
lakini sio viwango vya simba.
And David said, the whole of Holy One is the Lion of Judah inside.
Na Daudi akasema, mtakatifu wa watakatifu, simba wa kabila la Yuda ambaye yuko ndani yangu ni mkuu kuliko aliyeko nje.
The one who is inside me is greater than the one outside there. Try to hinder that gate.
Jaribu kuzuia hilo lango.
The lion got the sheep.
Simba akataka kuzuilia, na Daudi akasema ufunguo ninao, ufunguo.
And David said, the keys are already here. He dealt with the lion.
Akashughulika na simba, na alipomaliza
And when he finished the lion, other lions respect him.
simba akaanza kumtii.
And they said, we shall never deal with that.
Simba wengine wote yes.
You are about to rescue a generation.
Karibu utakuwa
You are about to rescue your finances.
karibu utaanza kuikomboa fedha yako, karibu unaanza kuikomboa.
You are about to rescue your better tomorrow. And when you overcome any gate which have been not open, and you open it, the Holy One said, nobody will shut it.
Utakaposhinda lango lolote ambalo na unalifungua, Mtakatifu anasema hakuna wa kulifunga, hakuna atakayeweza kulifunga, hakuna atakayekugusa.
Nobody will handle it. Nobody will touch it. You are about to be elevated.
Karibu utainuliwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Tonight, there is somebody receiving
Usiku wa leo kuna mtu anapokea
the victorious oil.
mafuta ya ushindi, mafuta ya ushindi,
The victorious oil. The victorious anointing, which opens the doors and no one can shut.
upako wa ushindi ambao unafungua malango, hakuna awezaye kuyafunga.
Whether your daddy or your mama, whether your grandson or your mom grands, did not go through, you are going to break it through.
Iwe ni baba yako au mama yako, au ni wajukuu au hawakupenya, wewe unaenda kupenya, unaenda kuingia, unaenda kushinda hiyo vita katika jina la Yesu.
You are going to enter. You are going to win that battle. In the name of Jesus. Say amen.
Sema amina.
The Bible says,
Na Biblia inasema
when he finishes,
alipomaliza
there came a battle
ikaja vita
for the entire Israel.
kwa Israeli yote,
In the days of Saul,
wakati ule wa Sauli
who was a king,
ambaye alikuwa ni mfalme,
and all the army,
na jeshi lote
including his brothers, went to battle.
pamoja na ndugu zake wakaenda vitani.
It took 40 days.
Ilichukua ni siku 40.
When one man on the other side of the enemy is challenging the army of God.
Mwanamume mmoja upande wa pili anawapa changamoto jeshi la Israeli.
The Bible, when it talks about that,
Biblia inapoongea kuhusu hayo,
it talks about the key.
inaongea kuhusu funguo.
They had all the weapons.
Walikuwa na silaha zote,
They were in the image of God.
walikuwa kwa mfano wa Mungu,
They were well trained.
walikuwa wamepitia mafunzo mazuri, lakini ile vita
But that battle needed someone with an angel
ilimhitaji mtu ambaye ana malaika,
who has the word, who knows the name,
ambaye analo neno, ambaye anamjua,
to stand.
anajua kusimama, kwa sababu hiyo vita
Because that battle, it was against altar to altar.
ilikuwa ni dhidi ya madhabahu na madhabahu,
It was between God and Gods.
Ilikuwa ni kati ya Mungu na miungu.
There are things you may fight in life
Kuna vitu unaweza ukapigana navyo maisha.
when it comes by God and gods.
Inapokuwa ni swala la Mungu na miungu,
The God you are standing for
Mungu anasimama mbele yako,
will determine your victory.
ataelezea ushindi wako.
Because when it's God and gods,
Kwa sababu inapokuwa ni kati ya Mungu na miungu,
then it means it's an altar fighting another altar.
hapo inahitaji madhabahu ipigane na madhabahu nyingine.
Among all the armies of the Israel,
Katikati ya jeshi lote la Israeli hakuna aliyekuwa ameunganishwa,
no one was connected. No one was known to the altar.
hakuna aliyekuwa anajulikana kwenye madhabahu.
Only the son of Jesse, who had the keys.
Ni mwana wa Yese ambaye alikuwa na funguo,
And his daddy said, go to the battle, take the food, see your brothers, and when you are done, come back.
na baba yake akamwambia, nenda vitani, chukua chakula, nenda kawaone ndugu zako. Utakapofika pale rudi.
There are things which God organized, and we may think we are the one who has organized, but it is God's plan to deal with something which has been destroyed and fighting generation to generation.
Kuna vitu ambavyo Mungu anapanga na tukafikiri kwamba ni sisi tumepanga. Mpango wa Mungu kushughulika na kitu ambacho kimeharibu na vizazi na vizazi.
And today I denounce every altar of God shall never stand before the altar of the Almighty God.
Na leo ninafuta kila madhabahu ya miungu haitasimama madhabahu ya Mungu aliye
The God we serve is better than any other God.
Mungu ambaye tunamtumikia ni bora kuliko miungu yoyote.
Through this altar, we demolish every altar.
Hapo kwenye madhabahu tunaharibu kila madhabahu, tunafuta ngome zao, tunaleta ushindi kwetu.
We paralyze their strength and power. We bring victory to our side. In Jesus.
Biblia inasema
When David came with the food,
wakati Daudi alipokuja na chakula
started to say, how was the battle?
akauliza, jamani, vita inaendeleaje?
Ask your neighbor, do you know the generation you are in?
Muulize jirani yako, unajua kizazi ambacho uko ndani yake?
Maybe you were born to bring victory for us.
Pengine ulizaliwa kutuletea ushindi.
You may not know who is there.
Huwezi kujua nani yuko hapo,
But if he's hold on the word of God, and he knows the name of the Lord, and he connected with the holy and the true God,
lakini kama anamjua Mungu na analijua jina la Mungu, na kama amejiungamanisha na Mungu wa kweli na Mungu mtakatifu,
every battle which they have declared that it can't break through, through somebody here, is about to be just something small.
kila vita ambayo wameitangaza kwamba itashinda kupitia mtu hapa, inaenda kuwa kitu kadogo,
Because he has the keys.
kwa sababu una funguo.
I pray in the name of Jesus, because you were born in such a time, may you bring victory.
Naomba kwa jina la Yesu, kwa sababu ulizaliwa kwa wakati huo, na ulete ushindi, ulete mafanikio, ulete upenyo,
May you bring success. May you bring breakthrough. May you bring a new song.
ulete wimbo mpya jina la Yesu.
In the name of Jesus. The sons of Jesse told David,
Wana wa Yese wakamwambia Daudi,
we know who you are.
unajua wewe ni nani?
If you brought food,
Kama umeleta chakula,
you need to go and tell Dad,
nenda mwambie baba,
it's well with us.
tuko salama.
Don't believe with your generation in things of failure.
Usiamini kizazi chako ya kushindwa.
If you know you have the keys.
Kama unajua ya kwamba unazo funguo.
Their defeat doesn't mean every generation will be defeated.
Kushindwa kwao haimaanishi kwamba kila kizazi kitashindwa.
Their fear,
Hofu yao
it doesn't mean that everyone born in every generation will fear what they
Haimaanishi kuwa kwamba kila atakayezaliwa kwa kizazi chochote kile atakuwa na muoga au ana hofu.
David told them,
Daudi akawaambia,
I don't have any problem.
mimi sina shida yoyote,
But what I discover,
lakini nimegundua
there is a reason why I'm here.
kuna sababu kwa nini niko hapa.
Tell your neighbor, there is a reason why I'm here.
Mwambie jirani yako, kuna sababu kwa nini niko hapa, na kwa sababu hiyo jina la Bwana tukuzwa, liwa
And for that reason, the name of the Lord will be glorified, will be lifted up in the name of Jesus.
jina la Yesu.
Say amen.
Sema amina.
The Bible says,
Biblia inasema
one had the testimony of David.
waliposikia ushuhuda wa Daudi, mtu mmoja akasema,
One man said, what?
nini?
You fought with the bears and you overcame?
Kwamba ulipigana na dubu na simba na ukashinda.
Let me take you to another higher level.
Ngoja nikupeleke kwenye viwango vya juu zaidi.
Don't provoke the testimony you have God has done.
Usidharau ushuhuda ambao Bwana ametenda.
Don't provoke the power of God which has worked in your life.
Usidharau nguvu ya Mungu ambaye imetenda kazi maishani mwako.
To open other gates,
Kufungua lango lingine,
you need to have a testimony of other gates which have been opened.
unatakiwa uwe na ushuhuda wa malango mengine uliyoyafungua.
David said,
Daudi akasema,
maybe it's my first time
inawezekana kuwa ni mara yangu ya kwanza
to deal with the giant.
kushughulika na lijitu,
But when I look,
lakini ninapoangalia nyuma,
God has been with me.
Mungu amekuwa pamoja na mimi.
God has sustained me.
Mungu amenidumisha, nimepitia, nikapenya.
I've gone through. I've penetrated. And even in this time, the same God, the same power, the same altar, the same anointing will open the way.
Na wakati huu Mungu huyo huyo, Mungu hiyo hiyo, madhabahu hiyo hiyo, upako ule ule utafungua njia.
Say amen.
Sema amina.
And when he testified,
Na aliposhuhudia,
the king said,
mfalme akasema,
I've never had such.
sijawahi kusikia
Everyone here,
kila aliyeko hapa
we have different testimonies.
tuna maushuhuda tofauti tofauti,
And every testimony you have, it shows that God has done something.
na kila ushuhuda ulionao unaonyesha kwamba Mungu amefanya kitu maishani mwako.
Say amen.
Sema amina.
And the Bible says that the king believed the report of that young man.
Na Biblia inasema kwamba mfalme akaiamini ripoti ya yule kijana, na akasema
And he said, you need to add more armors.
unatakiwa uongeze ulinzi mwingine ama silaha nyingine, unatakiwa uvae mavazi ya kivita,
You need to dress. And when you go, you are equipped.
na utakapoenda umelindwa, umekuwa na umewezeshwa.
And David tried everything.
Na kajaribu kila kitu.
When he tried, they were too heavy.
Alipojaribu ilikuwa ni mizigo mizito,
He couldn't manage.
hakuweza.
Don't try everything,
Sijaribu kila kitu,
but try the word of God.
jaribu neno la Mungu,
Try the name of Jesus.
jaribu jina la Yesu.
If you have that, stand still.
Kama unavyo hivyo viwili, simama imara.
The Bible says, he told the king, I will go, but not with these.
Biblia inasema akamwambia mfalme, nitaenda, lakini sio na mavazi haya.
Why?
Kwa nini?
Generation and generation have been using this same system.
Vizazi na vizazi vimetumia mfumo huu,
But there is no victory.
lakini hakujawa na ushindi.
They have been having all these, but we have never won.
Wamekuwa na hivi na hatujashinda.
Let me try the name of the Lord.
Ngoja nijaribu jina la Bwana,
Let me go in the name of the Lord.
ngoja niliitie jina la Bwana.
As we depart
Utakapotoka hapa
You are going to your job in the name of the Lord.
unaenda kazini mwako kwa jina la Bwana.
You are going to your children in the name of the Lord.
Unaenda kwa watoto wako katika jina la Bwana.
You are going back to school in the name of the Lord.
Unaenda jina la Bwana.
You are going to serve the Lord in the name of the Lord.
Unaenda kumtumikia kwa jina la Bwana.
And when you try this,
Na utakapojaribu hii,
there is something.
kuna kitu.
The giant said,
Yule lijitu likasema,
I need one person from that side.
nataka mtu mmoja upande huko.
The devil is challenging the entire family just to get one.
Shetani anaipa changamoto familia kupata mtu mmoja tu.
Tell your neighbor, others will be challenged, but I will not be challenged.
Mwambie jirani yako, wengine watatiwa changamoto, lakini mimi sitatiwa changamoto, kwa sababu funguo
Because the keys are turning loose tonight.
ziko hapa usiku wa leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Say amen. As we wind up,
Tunapomaliza, Biblia inasema
The Bible says, when David confronted the giant,
Daudi alipoenda kukabiliana na lile lijitu,
he had all the key.
alikuwa na funguo zote,
He got the 5 stones.
akachukua mawe matano.
A teacher, there are demons which are not teachable.
Mwalimu, kuna mapepo ambayo hayafundishiki.
Say amen.
Sema amina.
A pastor, there are demons which cannot also be pastored.
Mchungaji, kuna mapepo mengine huwezi kuyachunga.
Evangelism, there are some demons also cannot be evangelized.
Mwinjilisti, kuna mapepo ambayo huwezi kuyapiga injili.
A prophet
Nabii
and an apostle.
na mtume,
Fivefold ministry in his pocket.
huduma tano mfukoni kwake.
You need to believe the whole Bible. Don't choose the little you think.
Amini Biblia yote, acha kuchagua vitu vidogo vidogo.
and when he had all that,
Na alipokuwa na vyote hivyo,
He started to learn the other side.
akaanza kujifunza upande wa pili,
and he said, can I hit the leg?
na akasema, nipige mguu,
Can I hit the chest?
nipige kifua,
Can I hit the neck?
nipige shingo.
And he got a revelation.
Na akapata ufunuo, na akagundua
And he discovered
Every living thing
kila kitu hai ana kina kichwa.
has a head.
If I'm supposed to be the head, I need to deal with the head of the enemy.
Kama nataka kuwa kichwa, natakiwa nishughulike na kichwa cha adui.
And the Bible says, he said, you coming to me with these spears, with some other weapons, but I come to you in the name of the Lord, in the name of the Lord, who has given me the keys.
Na Biblia inasema, akasema, unanijia na mkuki na silaha nyingine, lakini ninakujia jina la Bwana, jina la Bwana ambaye amenipatia ufunguo.
The Bible says everyone was watching, and he released the stone.
Biblia inasema kila aliyekuwa anaangalia na akaachilia ile jiwe,
And the stone went
na lile jiwe likaenda
in the name of the Lord.
katika jina la Bwana dumu,
Boom!
And that guy was paralyzed.
na yule mtu akapigwa, akaparalyze,
He started to shake.
akaanza kutikisika.
On the side of the enemy, it was their first time to see that.
Upande wa adui, ilikuwa ni mara ya kwanza kuona hiyo,
To see their giant not responding.
wakiona jitu lao aliitikii.
And David was ready to confront.
Na Daudi alikuwa tayari kukabiliana.
The Bible says
Biblia inasema Lile lijitu likaanguka chini.
That giant fell down. And when he fell down, the Bible says David ran and he reached where the giant was, stood on the head, got his own sword,
Alipoanguka chini, Biblia inasema Daudi akakimbia akafika pale alipokuwa yule jamaa, akakanyaga kichwa chake, akachukua upanga wake, akaanza kumkata, akaanza kumkata, akaanza kumkatakata.
and he started to cut, started to cut, started to cut. And when he got the head of the giant,
Alipotoa kichwa cha lile lijamaa,
all the enemy, when they saw that David has got the head of the giant, everyone told his brother, I don't have anything to do with here.
maadui wote walipoona hiyo kwamba ameshakata kichwa cha lile lijamaa, kila mmoja akamwambia ndugu yake, sina cha kufanya hapa, natakiwa kukimbia.
I need to run away. And all the brothers of David, everyone started to rejoice
Na kila ndugu wa Daudi akaanza kufurahia
because the door is open, because the gate is open.
kwa sababu milango imefunguka, malango yamefunguka.
Say yes.
Sema
Ask your neighbor, are you ready to go forward?
muulize jirani yako, uko tayari kusonga mbele?
Say amen.
Sema amina.
I pray every battle before you,
Ninaomba kila vita mbele yako,
target the head.
piga kichwa chake,
Target where the strength is.
piga pale ambapo kuna nguvu, usipoteze muda.
Don't waste time. Always fight where the commander is.
Siku zote pigana pale alipo kamanda.
When you finish the commander, these other malaria demons, these poverty demons, they are going to run away because you have war.
Ukimaliza na yule kamanda, malaria ya mapepo ya malaria, mapepo yatakimbia, kwa sababu umekwisha shinda.
In the name of Jesus, I prophesy, if he had the keys of David, he is giving you the key of victory.
Kwa jina la Yesu ninatabiri, kama unakaunga anaachilia funguo za ushindi.
If David won the deer level, the lion level, and the giant level, you are winning every level you are.
Kama Daudi alishinda kiwango cha ndovu na simba na kiwango cha lijitu, unashinda kila vita ya kiwango kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, you're not going to die.
Hautakufa, utaishi na utangaze mema ya Bwana.
You shall live and declare the works of the Lord. Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, I am getting my keys.
Mwambie jirani yako, napata funguo zangu, nakamata funguo zangu, nakamata funguo zangu, nakamata funguo zangu, nakamata funguo zangu kwa jina la Yesu.
I'm getting my keys. I'm getting my keys. I'm getting my keys. I'm getting my keys. In the name of Jesus. Slow.
Kidogo kidogo
We're going to pray.
tunaenda kuomba,
And as we pray,
na tutakapokuwa tukiomba,
get ready.
uwe tayari.
It takes you to know the word
Inachukua kulijua neno
and to know that name.
na kulijua neno na kulishika.
Say amen.
Sema amina.
I'm waiting for the movement which is moving around
Na ngojea watu wanaozunguka zunguka watulie,
so that we may follow the Holy Spirit.
ili tuweze kumfuata Roho Mtakatifu.
If he had the keys,
Kama alikuwa na funguo,
he has the key.
anazo funguo.
You are the Church of Philadelphia.
Wewe ni kanisa la Philadelphia,
He's going to exalt your name.
anaenda kuliinua jina lako
Even through tribulation,
hata kupitia mateso
which comes to the entire world,
ambaye anakuja duniani kote.
God is going to help you,
Mungu ataenda kukusaidia,
to fight for you.
atakupigania,
And is ready to deal with every altar fighting your future.
na yuko tayari kupigana na kila madhabahu inayopigana juu ya hatima yako.
Through his altar, there is a special grace.
Kupitia madhabahu yake kuna neema ya tofauti.
I want to pray for all the kids. Let them run over here.
Nataka niombee kila ufunguo ambao uko mahali hapa.
All the kids, run here.
Watoto wote walioko mahali hapa wakimbie hapa mbele.
Run over here, run over here.
Watoto wakimbie hapa mbele, watoto wote hata walio mbele.
If you were a child, you run over here.
Kama we ni mtoto kimbia hapa mbele.
Run, run.
Kimbia, kimbia.
Others stay in the spirit as we wind up.
Wengine tusubiri katika roho tunapohitimisha.
Adonai, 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 Elohim, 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 Adonai, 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 Elohim, Elohim, Kids, raise your hands wherever you are.
Watoto wote inueni mikono yenu popote ulipo.
In the name of Jesus,
Katika jina la Yesu
you shall progress.
mtafanikiwa.
You shall break through.
Mtapenya.
We change every level in your life.
Tunabadilisha kila kiwango maishani mwenu.
All the lineage you were born in,
Mipaka yote mliowekewa
which have not brought victory
ambaye amesababisha msipate ushindi katika kizazi chenu,
in your generation, we entrust you with the name of Jesus.
tunawaaminisha kwa jina la Yesu.
We entrust you with the word of God.
Tunawaaminisha kwa jina la Mungu.
And we declare the keys of the holy and the true God to be your portion.
Na tunatangaza funguo ya mtakatifu na Mungu wa kweli kuwa sehemu yenu.
We declare in the name of Jesus, every portion, everything inside you, it shall be your portion.
Tunatangaza kwa jina la Yesu kila sehemu, kila kilichoko ndani yenu itakuwa ni sehemu yenu,
It shall come forth.
itasonga mbele kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, You shall graduate.
Utafanikiwa,
You shall do great things.
utafanya mambo makubwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, There will be no failure.
Hakutakuwa na kushindwa kwa neema ya Mungu.
By the grace of God, May the Lord elevate you.
Mungu akuinue.
May the Lord keep you.
Mungu akutunze.
May the Lord use you.
Mungu akutumie.
May the Lord promote you.
Mungu akuinue.
May the Lord do you good.
Mungu akutendee mema katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, We declare tonight you are favored.
Tunatangaza usiku wa leo umepata kibali kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, May the God of Abraham, Isaac and Jacob be your portion.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo awe sehemu yako.
May the God of David be your portion.
Mungu wa Daudi awe sehemu yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, We declare from today, you a new generation.
Tunatangaza kuanzia leo wewe ni kizazi kipya,
You shall grow.
utakuwa, utafanya mambo makubwa,
You shall do greater things. And every potential inside you shall do greater things.
na kilicho chema ndani yako kitakuwa kitu kikubwa.
We prophesy every profession which you were created to do, it shall come true.
Tunatabiri kila kazi ambayo uliumbiwa itatimia.
Every gift which you are given, it shall operate.
Kila karama ambayo ulipewa itatenda
As you go back to school, we declare excellence.
Na unaporudi shuleni, tunatangaza mafanikio, tunatangaza mafanikio kwa jina la Yesu.
We declare success. In the name of Jesus. It is well with you.
Imetendeka kwenu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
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 Give him a big hand clap.
Pigie Bwana makofi mazuri.
Give him a big hand clap.
Pigie Bwana makofi mazuri.
Give him a big hand clap.
Pigie makofi mazuri.
Elohim.
Watoto mnaweza mkarudi.
Elohim. Elohim.
Wenye sadaka wanaweza kuweka kwenye sadaka.
Elohim. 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 New level.
Viwango vipya.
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 New levels.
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 Viwango vipya.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
New levels.
Viwango vipya.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
New levels.
Viwango vipya.
New levels.
Viwango vipya.
In the name of Jesus.
Yesu.
New levels.
Viwango vipya.
New levels.
Viwango vipya.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
New levels.
Viwango vipya.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Those who came with the envelope to bless this one,
Wale waliokuja na bahasha za kuibariki Israeli,
you can get it.
unaweza Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Breakthrough is your portion.
Penyo ni sehemu yako.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Go and succeed.
Nenda na ufanikiwe.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Go and succeed.
Nenda na ufanikiwe.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
By the grace of God.
Kwa neema ya Mungu.
New grace.
Penye baraka.
Go and succeed.
Nenda na ufanikiwe.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
We declare a blessing upon everybody.
Tunatangaza baraka juu yako Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I need the minister, the men of God from Uganda to come over here with us.
Nataka watumishi wa Mungu kutoka Uganda wasimame pamoja nasi.
Come over here with us.
Muje hapa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let them stand with us here.
Wasimame hapa pamoja na sisi.
We're going to bless these men of God.
Nataka tuwabariki hao watumishi wa Mungu.
Which is nearby you.
Viwanja vyote vilivyokuzunguka.
Because this area, it shall never be the way it is.
Kwa sababu eneo hili halitakuwa vile lilivyo.
God is raising this area to another level.
Mungu anainua eneo hili kwa viwango.
After this ministry being raised, the people desire to be your neighbors here.
Baada ya kuinuliwa kwa huduma hii, watu watatamani kuwa majirani zako hapa.
And God is raising that standard because he needed to receive his name.
Na Mungu anainua viwango hivyo kwa sababu anahitaji kupokea jina lake.
I declare by the grace of God, your children will be blessed.
Natangaza kwa neema ya Mungu, wanao watabarikiwa.
The people you are serving with, they will be blessed.
Watu mnaotumika nao watabarikiwa.
Enlarge the territory.
Panua mipaka.
People coming from all over to fill this place.
Watu wanaotoka pande zote watajaa sehemu hii.
You are highly favored. You are highly blessed.
Mmebarikiwa, mmebarikiwa.
And the Lord is with you.
Na Bwana yuko pamoja nanyi.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. You are blessed.
Amina.
Give him a big hand clap in Jesus' name.
Mmebarikiwa. Mikono na sherehe na shangwe na kelele na makofi.
Give him a big hand clap in the name of Jesus. Now stand on your feet.
Simama kwa miguu yako sasa.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
We have already reached to the end.
Tumefika mwisho.
I will be flying to Israel
Nitakuwa naenda Israel
to meet my friends over there.
kukutana na marafiki zangu kule.
For sure, next week, the whole week, I'll be over there.
Kwa wiki ijayo yote nitakuwa kule.
Then I'll fly back to the United States.
Baadaye nitarudi kule Amerikani.
I want you to raise your hands toward us here.
Hebu naomba mtuinulie mikono.
If we have been a blessing, pray for us.
Kama tumekuwa baraka kwenu, basi tuombeeni.
We need to be refreshed.
Tunatakiwa kuhuishwa.
We need to get more blessing.
Tunataka tubarikiwe zaidi.
Nations are waiting for us in different areas.
Mataifa yanatungoja sisi katika maeneo mbalimbali,
And we need to get back in Tanzania in another dimension.
na tunataka kurudi Tanzania katika viwango vingine.
Therefore, if you have a prayer,
Kwa hivyo wewe kama ni mwaminifu utakuwa na maombi.
speak a prayer in 1 minute.
Hebu tuombee kwa dakika moja.
Pray, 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 pray.
Omba sasa, omba sasa, omba kwa Mungu wako.
Pray to your God as Bishop lead us.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa ajili ya watumishi wako. You have brought them from far, Lord, and have become blessed to us, O God Almighty. We pray that, Lord, you will bless them more. You will take care of them, Lord, and take care of their families. Take care of their ministry and their vision. Let them reach other nations. Let the purpose and the vision that you put in there, because you are with them, you are protecting them, you are taking care of them, you are taking care of their families, you are taking care of their churches, you are taking care of their plans, you are taking care of their vision, you are taking care of their everything. In the name of Jesus, we pray the Lord, and in the time that you have planned, will meet, Lord, and the great work will be done for your sake, O God Almighty. We pray in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And somebody say, Amen.
Amen.
Somebody say amen.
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 We bless Tanzania.
Tunaibariki Tanzania.
We bless Dar es Salaam and all the regions surrounding.
Tunaibariki Dar es Salaam na mikoa yote inayotuzunguka.
We bless Uganda.
Tunaibariki Uganda.
We bless Kenya and the entire Africa.
Tunaibariki Kenya na Afrika yote.
We declare the peace of God to be upon the Jewish people.
Tunatangaza amani ya Mungu iwe juu ya watu wa Wayahudi.
We declare the shalom to be upon God's people.
Tunatangaza amani iwe juu ya watu wa Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, may the shalom of God be with you.
Na amani ya Mungu iwe nanyi katika jina la Yesu.
In Jesus' name. We love you so much.
Tunawapenda sana na Mungu awabariki.
May the Lord be with you. We shall meet again.
Tutakutana tena.
When you are operating on a higher level, we prophesy your vehicles, your houses, your marriages, your ministries, international visas, in Jesus' name.
Tunatenda kazi katika viwango vya juu. Tunawatabiria magari, majumba, ndoa zenu, huduma zenu, visa za kimataifa kwa jina la Yesu.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Adonai, Adonai, Adonai.